12 na dakika 59 hivi ya asubuhi, na hapa ni katika kiwanja cha kimataifa cha ndege almaarufu KIA, na ni ndege hii ya shirika la Eurowings Discover aina ya Airbus 330-300 kutoka taifa la Ujerumani Frankfurt inatua hapa. Pamoja na sifa nyingine za kiwanja hiki cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro almaarufu KIA, lakini amsha amsha, pilika pilika na wingi wa wageni wanaofika katika kiwanja hiki cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro almaarufu KIA zinaufanya uwanja huu kuwa miongoni mwa viwanja ambavyo vinakuwa kwa kasi kwa idadi ya wageni katika ukanda wa Afrika Mashariki. Huyu hapa ni mkurugenzi wa kampuni ya uendeshaji wa kiwanja hiki Kadco, Crispin Mwakatobe.
Sisi kama uwanja wa KIA tuko tayari na wadau wote hapa kiwanjani kupokea wageni hawa. Tumekuwa tukipokea wageni wa aina aina ambao wamekuwa wakiingia nchini, na sasa hivi tunasema na tunapenda kukiri kwamba tuko tayari, lakini sambamba na hilo kuna vitu vingine ambavyo tunavifanya sisi kama kiwanjani hapa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora zaidi. Tunatoa ile kitu ambayo inaitwa karibu feeling ya Kitanzania ili wageni wetu waweze kusikia kwamba kweli wako Tanzania, na sisi wa Tanzania ndio ambao Mwenyezi Mungu ametupa ubobezi katika kuhakikisha kwamba tunawakaribisha wageni wetu jinsi ambavyo inapaswa, ili mwisho wa siku wakawe mabalozi wema wanaporudi nchini kwao na kuendelea kuitolea sifa nchi yetu pamoja na ukarimu wetu hapa Tanzania.
Na itakumbuka kwamba sekta ya usafiri na usafirishaji inatajwa kuwa kiungo muhimu katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii.
My name is Michael.
Where are you, Michael, where are you from?
I am from Toronto, Canada.
Toronto, Canada. Straight from Canada to Tanzania.
No, we went to Frankfurt, Germany first and then came here. Yeah.
What are you here for?
We are climbing the mountain.
Kilimanjaro?
Kilimanjaro.
Oh, wonderful, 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 wonderful.
And we're going to see some lions and shit too.
Yeah.
Yeah.
Will you go also to Serengeti?
Serengeti.
We're going today, Serengeti.
Today?
Yeah.
What made you to choose Tanzania as your destination?
The beautiful lions.
Look at the camera, please.
Beautiful lions.
Lions.
In the safari.
Is it? Thank you very much.
Country.
And another one, please. Come, come, come.
Yeah.
One by one. Bado naendelea kupambana na wazungu hapa. Kuongea Kiingereza sio rahisi sana, lakini hivyo hivyo tutaelewana tu.
My dream to come to do Kilimanjaro.
Okay.
Yeah.
Now, what can you say about this straight flight from Frankfurt?
Oh, very comfortable, great service. The best welcome I've ever had at an airport. This is incredible.
How do you feel to be in the land of Tanzania?
Incredible. I'm so happy to be here. This is the best thing that I've ever wanted.
Is it your first time to be in Tanzania?
It's my first time in Tanzania. Yeah.
How can you see the weather condition?
The weather looks great. You can see amazing blue skies up there. The sun is shining. The people are smiling. Nothing more that you could want.
Yeah. Now, where are you heading? Kilimanjaro or Serengeti?
Kilimanjaro and Serengeti. We're doing it all.
Yeah. What made you to choose Kilimanjaro and Serengeti?
The beautiful people, the beautiful people, the people, the animals, the culture, the landscapes, everything.
Thank you very much.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.